Assalamu alaikum, karibu na Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya burger ya nyama. Kwenye bakuli utaweka nusu kilo nyama kima, chumvi kiasi, nusu kijiko kidogo pilipili manga ya unga, kijiko kimoja kidogo soy sauce, kijiko kimoja kidogo mustard kama hauna sio lazima, kijiko kimoja kikubwa mafuta. Changanya kila kitu vizuri. Kama bado huja like video yangu, please like na pia subscribe kama ni mpya, na ubonyeze kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Na share hii recipe na wenzako ili nao waweze kufaidika. Kama mnavyoona hapa, mimi ninatengeneza balls 4, lakini inategemea na size ya mkate yako. Unaweza kutengeneza balls hadi 8 kama mikate yako ni ndogo ndogo. Hapa niko na kitunguu maji kimoja, unaweza kutumia kitunguu maji ya red pia. Na katakata kama hivi unavyoona, na nitaweka kando. Na sasa nitatengeneza sosi yangu ya kula na burger baadaye. Vijiko viwili vikubwa mayonnaise, vijiko viwili vikubwa ketchup ama tomato sauce, robo kijiko kikubwa mustard na robo kijiko kikubwa pilipili ya kuwasha, kama hauna sio lazima. Koroga kila kitu vizuri na uweke kando. Chukua pani yako, weka siagi kijiko kimoja kikubwa ama mafuta kama hauna siagi. Siagi yako ikishayeyuka, chukua onion yako uliokatakata ama kitunguu maji yako uliokatakata na uanze kuipika mpaka ibadilike rangi ikuwe caramelized, ikuwe golden brown kama hivi unavyoona kwenye video. Baada ya hapo utatoa kwenye moto na utaweka kwa sahani, utawacha. Kisha utaweka tena kijiko kimoja kikubwa siagi ama mafuta. Siagi yako ikishayeyuka, utachukua mikate yako na utaziweka kwenye moto zipate rangi. Zikishapata rangi kama hivi, ziko tayari, utaweka kando. Kisha utaweka tena siagi kijiko kimoja kikubwa kwenye pani yako. Utachukua vipande vyako vya nyama uliotengeneza, utaweka moja. Kisha hapa kama mnavyoona nimeweka baking paper juu yake, alafu ninaismash kwa kutumia hicho kidude. Unaweza kutumia kitu yoyote, bora tu uweze kuismash, ama pia unaweza tu ukatengeneza mwanzo kabla hujaweka kwenye pan, alafu utaweka tu kwenye pan zikiwa tayari. Kisha utaweka cheddar. Mwanzo nimepika upande mmoja, kishapata rangi nzuri na imeiva kwa upande mmoja, nimegeuza nikaweka cheddar cheese juu yake, na nitawacha paka cheddar cheese imelt, na pia upande wa chini pia upikike uive. Baada ya hapo nimetoa kwenye moto na sasa niko tayari kuweka kwenye mkate yangu. Mwanzo ninapaka sauce ambayo tulitengeneza, utaipaka vizuri, kisha utaweka salad ambayo umekatakata, alafu utaweka tomato, kisha utaweka nyama yako ambayo umepika, alafu naweka jalapeno. Kama hauna sio lazima, lakini nafanya ikuwe tamu zaidi. Alafu utaweka tena sauce na kisha utaweka vitunguu maji ambavyo ulivicaramelize. Burger zako ziko tayari kama unavyoona, ziko tayari kuliwa. Ni rahisi sana kutengeneza na pia haichukui muda. I hope umependa hii recipe. Kama umependa usisahau kulike video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao waweze kufaidika. Na kama ni mpya usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe mpya nitakayopost. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.